Citizen TV news anchor, that is Lulu Hassan, is the on hot seat. That is after confronting her husband, that is Rashid Abdala, live on television. I'm talking about last Sunday. It was such a fire, dope, worst thing to ever happen in a TV. It was interesting in one particular side, but also it had a lot of cons regarding that this particular couple wamekuwa sijui wakionekana kaa they are the most perfect couple. You know what? This is it. My good name is Antony Njenga and this is Eve Media Kenya, the number one online TV. Remember to like, subscribe and share. Alafu hapa niliwaambianga kitu na udaku hatuchezi. Juu udaku haitaki uzembe. So last particular Sunday, where were you? Because if this particular information or this particular banter, you missed it a lot. You missed something big time. Mtu yangu, kwani mnakaanga wapi hujasikia hii story? Okay, so Lulu Hassan was confronting Rashid Abdala saying wanaume wako na kichwa dhaifu. Because there is this particular narrative that usually people tend to use, especially when they are just trying to advise some people, especially married couples. They come to say that the man is the head of the family and the woman is the neck of the family. So the person who holds the neck so much is the woman. Ai, jamani, si mnakuanga na mavitu hizo idioms mulizitoa wapi? Because sometimes mi huwa nashangaa hizi ni mahuich because sometimes they tend to be like a joke. Yani, you come up with this particular scenario where wife and the man were working on one particular television, on one particular, the same show. It doesn't work. Even if you go to visit other particular companies everywhere. In fact, in media, you don't come to play with having the same couple, the same people who are in a relationship working on one particular program. Haiwezangi. Hata huku TV stations zingine ama huku other particular media companies, they tend to separate these particular people. Because when you are working together as a couple, sometimes you mess it up big time. Sa angalia, hawa wanatroliwa juu ya kitu kadogo. Eh? Sijui hiyo siku Lulu Hassan alikuwa amejam ama ni mashiro ama ni nini. Ilikuwa ni nini nini? Juu jamani, unaweza ambiaje bwana yako ati jamani, ati uko na kichwa dhaifu? Sure. For that particular state, I didn't take it easily. So there was something that was boiling in their particular relationship, but people are not ready to talk about it. But here at the Gossipers family, we tend to speak about every trending scenario. Haitawapita tena watu wangu, na ikiwa bamba tena sana, chezeni kama nyinyi. So this particular couple have been working live on television for the last, is it the last 8 years? I tend to think so. Because mi nakumbukanga Lulu Hassan akiwork Hot 96 kwa radio. Tena nani nilikuwa nimemuona KTN. Ilikuwa KTN ama NTV? I tend to think it's NTV. Nani Rashid. So walikuja wakaunganishwa na the board of management ikaona and the directors in that particular program in newsroom specifically. Walikuja wakaona ai, ni poa hawa wasee wawili wakuwe wakiwork pamoja. But mi nashangaa kuna kitu moja hawaku consider. What if hawa wasee wameletana juu, wamekosana huko juu, utakuja kuambia nini watu jamani? But let me try and educate you something. Some of the things that you see live on television, they are meant to be there. Some small, small drama. Aye. Because when you go to a journalism school or when you are studying journalism, anything to do with media, One thing that you are told in journalism, there is what we call professionalism. You tend to be professional in each and every particular situation. You guys, was this professional? It was not. It was not. So maybe it was accidental or two, it was intentional. So either accidental or intentional. Unaweza jiuliza, hebu tuanzie na intentional. Juu this is the main part yenye wasee hawajuangi about shows, because that was a show. Alafu ili uattract numbers for you to be able to sell out. Wakati wanaletewa advertisement, they have realized that they are losing adverts a lot. Because the digital creators out there wanajituma kweli kweli. Kama sisi. So unaonanga sisi huwa tunajituma each and every day, hatutakanga udaku iwapite. So for them kutoka ile time ya demonstration, during demonstration it is when there was a flow. Sa hiyo ndio kulikuwanga na traffic towards that particular TV station because it was so big in coverage of demonstration. Hamjai notice hivyo? Najua hamjuangi. During demonstration, Citizen TV was being live streamed, and at one particular point traffic yao ilifikianga 23 million people watching live on air. I'm not talking about digital. Nasema live on air yenye unafungua kila msee 23 million. Unajua wana wasee wangapi? Obvious si wasee tu wa Kenya. Kwa hivyo ni kumaanisha ilikuwa inawatchiwa hadi kutoka nchi zingine za mbali, watu wangu. So after demonstrations, si obvious hiyo traffic ilipungua because people tend to go where there is an interesting something that is causing a lot of curiosity, because wasee walikuwa wanataka kuona, hey, hawa watu watafika parliament, hawa wasee watafika parliament leo kweli jamani, eh? Because after those particular incidents tena wanajiuliza ama wanaenda State House. Wait and see, because kama wewe ushaitokea demonstrations ama hujakuwa umeweza kutokea, kila msee hupenda tu ku live stream kujionea kunaenda aje tao, mambo iko aje, juu wengi wenu unapenda kusikia ile niko tayari kulipa, because that particular, it gives you a vibe and it's also a show. So kwa hii show wamekuwa wakifanya couples, sometimes hainanga ile traffic, people are not interested anymore. So to make that particular show relevant, to make that particular show more relevant, watafanya aje? Si watabishana tu on the show, kitu yenye unaona haya hapa hapa chuma zimekwaruzana. So people will be speaking more about that particular show. So even the people will, watakuwa na ile curiosity ya kuona next Sunday these particular guys, what will they do in that particular show? Wasee watakuwa wamegojea hivi, wanataka kuona hii show ya kina Bi Msafwari, kazi na mapenzi, sijui kulienda aje. A lot of stories that sometimes when you listen to them, they doesn't make sense at all. Yeah? So wasee watakuwa wakigoja hapo waone hii show itaenda aje. Watu wangu wa power, usicheze na watu wamesomea journalism, wanaweza kuchapia kipindi moja hatari hapo hadi wewe ushindwe, wametufanyia hivi shwari shwari shwari, wamekuja hivi wakatuchapia kipindi moja safi sana. Is it really possible? But ni possible. So nyinyi mnakaa hapo mkisema it was a nini kabeef, kulikuwanga na kabeef. So that is one thing. So hiyo tunaweza sema ni intentional. Wanaweza kuwa wakifanya hivyo kuleta a lot of traffic because walikuwa wanajua obvious hiyo kitu ita trend kila pahali, but because they are professionals, they know what they are doing. Another thing to note, or the second reason why this might be accidental. Sometimes as a couples or as a normal human beings, let us put it that particular way. As normal human beings, Si kila time mnakuanga perfect, ati mnakuanga juicy. In fact, most of the time mnakuwa mkikwaruzana. Eh? Mnakuanga huku tu mnakwaruzana huku tu, lakini nyinyi mnatakanga kupretend huko nje venye tu each and every particular time you are dope. Yaani marriage yenu imekuwa honey honey, you know, baby baby. Eh? Hutaki kutuambia kuna siku ile mnaitanga shidwe. Eh? Mwingine anasema goma. Sometimes it happens like that. Mkiwa mmekaa hivi umetulia, nasikia, "Hey, goma, who did this?" You know, sometimes it happens in marriages. Alafu mi sitaki kuchoma sana, lakini wanawake hupendanga kubeba hiyo kabeef sana. Ladies, you know it. Don't pretend. Hiyo kabeef wewe huanga unaibeba sometimes. Kako hapa tu kamejishikilia. Nasema wewe nawe nawe nama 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 nama. Tutapatana pahali tu. Na najua utaongea kitu itaniudhi na mimi nitaropokwa. Eh? So ilikuanga comeback, and when you look at that particular situation, it might be accidental. Ebu enda, sitaki kuweka hiyo video up because I don't want to be copyrighted by Citizen. No, I don't want. So this might be what went out. So walikuwa wamekosania huko home, alafu wakakuja wakatengeneza nini, a whole show live on air, you know, wako tu hapo wanaongea tu mambo ya marriage, marriage, marriage. Sasa wakati walifika tu, unajua ile kuzozana, alafu kitu moja na Rashid. Rashid anakuanga jamaa moja ametulia. Jamani, mi sijuangi kwa nini, but majority of time I always see Rashid Abdala, you know, akiwa ametulia, hananga mambo mengi. Yeye ni kuja na zile zinaitangwa vitendawili zake za pwani, sijui ate hiyo siku, sijui, you know, because he has his own language that I can definitely call it his niche, you know, in each and every particular things that he does. Because hebu angalia on this particular situation, different reporters that works at Citizen TV wanakuanga na kaniche fulani. Unaona kuna Swale Mdoe, Sare Mdoe ama Sare Mdoe, napenda kumuita Swale Babu, anajulikananga sana Citizen juu ya tafakari ya babu. Na leo sana sasa watazamaji, siku moja babu yangu. Ukienda kwa msee kaa nani, Rashid anajulikananga kwa hiyo ya hiyo kibwagizo anakuanga nayo. Generally inakuanga kibwagizo like ate yani he has his own way of talking, but anakuanga jamaa moja anakuanga ametulia matata kule. So they initiated this particular conversation on that particular show last Sunday. Okay, show ikachapwa pale. Sijui Bimsofari alileta nini, sijui kakasirisha nani, Lulu Hassan sana. Sasa Lulu Hassan akasema wanawake ndio shingo, wanaume ndio kichwa, lakini shingo ndio ya maana sana kuliko kichwa. Wakati tu alisema hivyo ni kama mambo ilianza sasa kuchemka. Rashid akashindwa, damn. Alishindwa rada ya huyu mrembo, si mambo tu ilikuwa ina flow poa, kwani kumeenda aje? So naye Rashid akasema ai, hapana, mwanaume ndiyo kichwa, you know. Shwari, si, alisema mwanaume ndiye kichwa kabisa, na hakufanya ati nini ama ni alirudisha tu hivyo na akaanza kuconfront Lulu Hassan. Naye Lulu Hassan akaona lazima nichome zaidi. We umenikasirisha leo, leo umeshinda siku mzima umenikasirisha. This is my good time to revenge. Kenyans must watch this. But it was not intentional, it was accidental. Pale tu hasira iliruka tu kiasi ikawa Ni ile siku inasikianga siku ya nyani kufa miti yote huteleza. Lulu Hassan akaingia hapo kwa stelo akasema sasa alikuwa anaambia Rashid, si wanaume wote alikuwa anaambia, alikuwa anaambia Rashid. So akamwambia, unasema aje wewe bwana? What are you saying? What are you saying? Do you have any sense in that particular terms of discussion on that particular topic? So akamwambia, you know what? I got this. Sasa hapa ni kuchoma, kuchoma. Kuchoma ile hujaiona pahali. Lulu Hassan akaingia akasema wanaume wanakuanga na kichwa dhaifu, na hiyo inakuanga kichwa dhaifu na hafifu zaidi. Yaani kusema kichwa hafifu na kichwa dhaifu ni kama kusema you have a bad head, you are so bad, you are not good at all. You know, Kiswahili sometimes inakaanga like a different vibe. Ukisikia maneno ingine tu kwa Kiswahili unaweza kosa kushikanisha, but on other side it may be misquoted. Juu kama alikuwa anaongea na Kiingereza, jamani, hiyo statement tungeishika vingine. Tungeishika vingine. Actually, ingekuwa another very different topic because she could not be able to put those particular words like that. But some of the Swahili words when spoken wanga zinaleta zile za hii haikai poa. But you know, when you are talking that particular statement, delivering a message in English, ai, hata inanga shida. Ndio maana unaonanga majority of topics zenye huanga zinaletwa na Kizungu hazinanga shida ini, but zenye zinakuanga na Kiswahili, wajuanga kwa Kiswahili kuna kitu wanaitanga visawe. Wacha niwafunze Kiswahili. Jamani, mlisema sijui ati sielewi Kiswahili. Okay, I was so good in that particular language. Ni venye taa kuongea huanga taabu jamani. Kuna kitu inaitangwa kisawe. Kisawe ni maneno yaliyo na maana sawa. Maana ndio kisawe kisawa, kisawe kisawa. So uwe unakumbuka hapo, na tulikuwa tunasoma zingine zinaitwa kitawe. Maneno yaliyokaribiana sijui kimatamshi. Hiyo ilikuwa inaitwa kitate, ha? Ama ni kitawe. Na hiyo ingine ni kipawe ama I tend to joke with those particular vowels. Zilikuwa zinaitangwa aje? Kiswahili tena nimekumbuka kuna kitu tulikuwa nasoma inaitwa mofimu. Mofimu ni nini jamani? Sasa vitu zingine surely tulikuwa tunasoma za nini? Because when you look at those particular things, sometimes it doesn't make sense at all. They don't. And I'll keep saying this, they don't. Because sijaiona pahali natumia mofimu, hiyo mofimu. Sijui shagarabaga. Sasa unasoma shagarabagara, sijui alililia kui kui kui. Akacheka kwa kwaka. Na akalia lilili. Ama kucheka kulia ilikuwa inaitwaje? Alilia lilili ama lialia. Okay, whatever man, but you know what was happening in that particular interview between Citizen TV's Lulu Hassan, Rashid Abdalla. There is that particular anaitangwa Bi Msafwari ama Bi Masafari ama anaitangwa. There is that particular woman from Coast mwenye sijui anaelewangwa na kila kitu kuhusu mapenzi. And by the way, have you ever noted this, that those particular women that seems to be good advisors of marriage, they are divorced? Hey, even I wonder. Unaenda kufunzana kupeleka gari na wewe hujui. Yako uliangusha kwa mtaro and you are at the front line ya kufunzana kupeleka gari. Like there is this particular lady, she is a Kiambu women rep, isn't it? Alikuwa anaitwa aje? Anaitangwa aje? Mwingine alikuwa anashinda Inooro.
She is divorced. Anaitwa Wamuratha. That particular lady is divorced. There are other particular ladies who are very good advisors on other people's marriages. But when you look back into their life, it is just a very different thing. When you look at it very clearly and you observe correctly, they don't even have a clue of what is happening. Because if the advice they tend to give out people out there, it's very, very valid. It's actually correct. You know, how didn't they not been able to sustain their marriage? Huwezi kuwa unafunzana kupeleka gari na wewe huwa unagongesha gari kwa mtaro. Ukipatiwa steering, unaangusha wapi? Huko. Then you turn to bring those particular Afro cinema stories, those Hollywood stories, those Bollywood stories, and try to make them work. Those are movies, nani. You can be a very good movie director, of course. By the way, I go and tell Wamuratha that she can be definitely be a very good movie director. So she must stop of this particular thing, sijui of rescuing boy child. What do you know about boy child? What do you know about what men undergo? Because men undergo those a lot of things, a lot of stuff, same to women. But you know, the difference is men don't talk, but women just talk. But let me try and tell men out there, it's actually very okay to talk out there. Yeah? Sometimes it's very, very good. Actually good. Go and talk with your boys. Huh? Go look for a therapy and undergo those particular stuff. But isikufikie hiyo style na wewe uanze kufia tu ukue wazimu. You have a right to talk. Huh? And talk and say what is bothering you. Just talk. And let me tell you, never fear anything, because hii dunia ulikuja peke yako na utakufa tu peke yako. So mbona ujifichie tu? Kwani ukisema what worse can it happen? No, mara tunaogopa sijui kuchekelewa, sijui ati nitaambiwa aje. Huh. Either way ukose kuwaambia ama uwaambie, bado wanasema tu. Huh? So heri tu waambie mambo yaishe, wewe urelax. Na wao wapate kitu ya kuongea huko, but you utakuwa hapa tunatulia tu, unagosha uko hivi. Unajua tu mambo tu iko shega tu. By the way, ladies and gentlemen, this has been a very good candid conversation. I have just enjoying, I have been cheering, it has been nice. Continue supporting Eve Media Kenya, continue watching the videos, continue watching the trending topics here. Ladies and gentlemen, my good name is Antony Njenga, and this is Eve Media Kenya. Until the next one, guys, bye bye for now.